Uko mali unasema kwamba hautaki kumwaibisha Yesu, hautaki kumwaibisha Mungu kwa jambo lolote. Fata mfano wa Ayubu. Ayubu alisema ya kwamba sitaki kumwaibisha Yesu, sitaki kumwaibisha Mungu. Utatumia njia gani ndio ukakose kumwaibisha Mungu? Kufanya yale mambo ambayo yanahitajika, uhakikishe umesamehe, uhakikishe unasaidia, uhakikishe unasoma Biblia, uhakikishe unaomba kila saa, kila dakika na kila wakati. Unapofanya jambo lolote, popote ambapo ulipo, weka Mungu mstari wa mbele, sababu kuna mtu mahali analia, na mbona wanadamu wamegeuka siku hizi, wanamwaibisha Mungu, wanamwaibisha Yesu, lakini wewe hutaki hiyo hali. Hakikisha kwamba hujafanya nini, hujakosea mtu, umekubali kuomba msamaha, unatembea katika zile njia ambazo zinapendeza Mwenyezi Mungu, unafuata mfano wa Ayubu jinsi alivyosema kwamba sitamwaibisha nani, sitamwaibisha Mungu. Ni wewe ndio utatangulia kuwa mstari wa mbele kwanza. Wewe ndio sasa uangalia wengine, wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kwanza kukosa kumwaibisha Mungu, kukosa kumwaibisha Yesu, kila saa, kila dakika na kila wakati. Unapokuwa mstari wa mbele kukosa kumwaibisha Mungu, kukosa kumwaibisha Yesu, jua kwamba hata wale wengine katika ombi lako na imani yako itafanya Yesu ama Mungu sifa zake zidumu milele na hata milele. Asanteni sana kwa kujitia nguvu kuacha kumwaibisha Mungu, kuacha kumwaibisha Yesu na kuaibisha shetani. Usikubali machozi kutoke kwako. Usikubali hali hiyo hali ambayo uko ndani ikakutenganishe na Mungu wako. Usikubali situation yoyote ikakutenganishe na Mungu wako. Usikubali hali yoyote ifanye uaibishe Mungu, ifanye uaibishe Yesu. Simama na msingi mmoja tu na Mungu ataweza kukubariki. Tutafuata kitabu cha Mwanzo jinsi alivyonena kwamba neno lolote mtaniomba kwa jina langu nitalifanya. Fuata hizo sheria na we mwenyewe uko mstari wa mbele kwa kukosa kumwaibisha Mungu wala Yesu. Kubali kumwaibisha shetani. Usikubali mambo ya fitina, usikubali mambo ya ugomvi, usikubali mambo ya uchoyo, usikubali kutokusoma Biblia, usikubali kutokuomba. Fanya yale mambo ambayo yanahitajika katika nyayo za Mungu. Na jinsi umesikia hii ombi, share na watu kadhaa. Jinsi umesikia hii ombi, wacha Mungu akaweze kubariki. Kuna situation ambayo unapitia saa hii, wacha Mungu akaweze kufungulia njia na ubarikiwe. Kwa majina bado mimi ni yule yule tu MK Aura, na nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kama unatamani kusikia mafundisho yangu kwa urefu, search YouTube Amani TV, Amani Aura TV. Subscribe, like and share, zitakuwa zinakuja zenyewe ninapotoa mafunzo wala kawimbo. Ubarikiwe na Mungu na kuombea breakthrough kwa jambo lolote ambalo linakusumbua moyo wako. Asanteni sana na Mungu aweze kukuwabariki. Shalom, shalom. I love you all. Lakini uko sawa, unakumbuka Mungu. Sunday lazima uende church. Kila ibada ikitendeka kwa kanisa lazima uende. Unatoka sehemu za mbalimbali, unajua kusave fare yako. Lakini wangu najiuliza maswali, ninaenda pale kanisani. Mungu amekupatia ruhusa kufika pale kanisani. Umekula kuanzia Monday to Saturday hadi hiyo Sunday utakula bado. Ni nini ambacho unapelekea Mwenyezi Mungu? Imagine umesave nini yako, fare yako, chakula yako kiko kwa nyumba, lakini sadaka peke yake ukweli unaenda kanisani mkono bure. Na unasikia Biblia inatuambia nitawakumbuka kwa sadaka zenyu. Jamani, wewe ambao unakuja kanisani kwa maombi hapa katikati, kwa maombi ya kila Sunday, kumbuka Mungu jinsi unavyojikumbuka katika tumbo yako venye utakula, jinsi unavyokumbuka venye utapata sadaka ya kwenda kanisani, utapata fare, transport ya kwenda kanisani. So kumbuke Mungu, ambia Mungu, umenipatia transport.
Umenipatia chakula kila siku, sikosi chakula, lakini napelekea nini Mungu? Ninapelekea nini Mungu pale kwa madhabahu? Ni nini ambacho naenda nacho kuachia Mungu pale? Juu wewe mwenyewe umesema kwamba utatukumbuka kwa sadaka zetu. Ambia Mungu siendi bure, Mungu hatakuacha. Usikubali kujenga kanisa mkono bure, usikubali. Kuanzia leo unaposikia hii video, kataa, na unavyokataa Mungu anasikia, atakupatia fare, atakupatia kila shughuli zako zote, lakini hatakosa kupatia sadaka. Na mkataze kiwango ya chini hutaki. Ninaombea breakthrough. Wewe ambaye atanisikiliza, kwa hiyo kanisa ambayo unahudhuria, usikubali kwenda kanisani bure. Mungu awabariki na aweze kuwafungulia njia. Asanteni sana. Thank you Lord. Unajua, ukumbuke kuna siku ile, kuna siku, kuna situation ambayo ulikuwa ndani, hauna kazi, hauna chakula, hata tu sadaka ya kupeleka kanisani hauna. Ukakuja ukaenda kanisani ukaombewa, Mungu akafungua njia, njia zikapatikana, ukaahidi Mungu ya kwamba nitakuwa nakukumbuka. Mungu akakumbuka, akakufungulia njia. Wengine wako Amerika, wengine wako Saudi, wengine wako China, lakini unakumbuka huyu Mungu kweli? Wewe ambaye ulikuwa unateseka, Mungu akakufungulia lango. Wangu unalala tu usingizi kweli, au kumbuki kule ambako umetoka, au kumbuki hata haya madhabahu ambayo yalisimama na wewe, au kumbuki ukitoa sadaka nika ibada wewe mwenyewe unajifanyia. Wajameni, tukishalia machozi, tukishalia machozi, tukishapanguza haya machozi, tukumbuke haya machozi yalikuwa yanatoka kini ya hiyo machozi kuja kwetu ilikuwa ya nini? Jamani, jamani, hii miza ambayo naohimiza ni maisha yenu, si maisha yangu. Ni maisha yenu, si maisha yangu. Ni maisha yenu, si maisha yangu. Ninaonea huruma jamani, tumtafute huyu Mungu wa ukweli, tutafute ya Mungu wa ukweli, tukumbuke kule ambako Mungu alitukutoa. Ulikuwa mwizi, ulikuwa mlevi, ulikuwa katika ile hali ya umaskini kabisa, na umeporoka na kila mtu sababu ya umaskini, lakini Mungu amekukumbuka, umefanikiwa, umesahau. Na kuombea hiyo kapepo kaondoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naona Mungu akikufungua macho. In Jesus name, in Jesus name I pray. Amen.